Kwingineko, kundi moja la wakulima kutoka eneo la Maalimin katika kaunti ya Garissa ambao awali walikuwa wafugaji wameanza kubadilisha maisha yao na kuzamia kilimo baada ya kupoteza mifugo wao kutokana na ukame uliokithiri Kaskazini Mashariki. Mwanahabari wetu Faisal Abdulrahman alikutana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kilomita 100 kutoka mji wa Garissa, kijiji cha Maalimin, tunakutana na kundi la wazee hao waliokuwa wafugaji hapo awali, lakini sasa wameanzisha kilimo jangwani. Maandalizi na shughuli zinazoendelea katika ardhi hii temporary tayari kwa kilimo ni ishara tosha, lakini wanatueleza kuwa hawana ujuzi kuhusu kilimo.
Hao watu wafugo yao wamemaliza ukame. Baada ya kumaliza, watu inama kwa ardhi ya kulima shamba. Watu inahitaji kufundisha training na usaidizi tinga na ndevu.
Kando na shamba hilo kuna bawa la maji wakazi wakitumia kwa minajili ya mifugo, lakini kwa sasa wamesema litatumika kunyunyuzia maji shamba. Na sasa wanataka mashirika ya kimaendeleo na serikali kuongeza mabawa zaidi ya kufanya kilimo.
Tunaomba usaidizi kama kuna uwezo kuwa na expansion tuongezewe, na vile sasa hivi mvua imenyesha, unaona hapo area yote, si unaona iko green na ni area ya mashamba. Kwa hivyo tunataka tufanye mashamba hapo, tufanyiwe, tunataka kufanya irrigation. Kwa hivyo tunataka maji ipelekwe mpaka town ili watu wafaidike zaidi.
Kuhusu hii dam tunaona ikifanywa kubwa, pengine ifanywe mega dam area hii, kuna uwezekano mkubwa sana wenyeji kufanya ukulima ambao wanaweza kujiendelesha kimaisha na kiuchumi. Sio sahii wanategemea sana mambo ya kuletewa chakula msaada, mambo ya wafadhili kuja kuwasaidia wakati ya kiangazi.
Wazee hao pia wanasema wana mipango ya kufanya kilimo katika ardhi ya hekari 20,000, huku wakitaka serikali kuwapa mafunzo zaidi kuhusu kilimo na kupewa pembejeo ili walizamie mawimbi ya kilimo jangwani. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.